Hiki ni kinachoendelea kwenye vita vya Israel dhidi ya Palestina, ambapo wengine wanasema ni vita vya Israel akiwa anapambana kwa ukaribu kabisa na kikundi cha Hamas. Kwanza kabisa nikwambie taifa la Russia kupitia waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo, namzungumzia Sergei Lavrov, wamesema watajadili kuhusu kuongezeka kwa mzozo wa Kiarabu na Israeli na masuala mengine ya kikanda na kimataifa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit mjini Moscow. Katibu mkuu huyo aliwasili katika mji mkuu wa Urusi na ziara ya kikazi chini ya mwaliko kutoka kwa Lavrov. Msemaji wa katibu mkuu alisema kabla ya ziara hiyo kwamba Ahmed Aboul Gheit anapanga kujadili kuongezeka kwa mzozo katika ukanda wa Gaza. Ziara hiyo pia itajumuisha mjadala uliopanuliwa juu ya masuala kadhaa ambayo yana maslahi kwa pande zote, ikiwa ni pamoja na ajenda ya kikanda na kimataifa. Vilevile kutoka balozi ya Urusi huko katika taifa la Israeli ni kwamba takriban raia wanne wa Urusi hawajulikani waliko nchini Israeli baada ya nchi hiyo kushambuliwa na wafuasi wa itikadi kali wa Kipalestina kutoka Hamas, lakini hakuna data iliyothibitishwa kuwa kuna Warusi waliofariki kuanzia saa 4 asubuhi wakati wa Moscow, ubalozi wa Urusi huko Israeli umeripoti. Msemaji wa ubalozi Marina Ryazanova anasema kufikia saa 4 usiku mnamo Oktoba 9 hakuna uthibitisho kuhusu raia wa Urusi ambao wanaweza kuwa wamekufa. Wakati huo huo, rufaa zimepokelewa kutoka kwa jamaa za raia wa Urusi ambao hatujaweza kuwasiliana nao. Tunazungumza juu ya watu 9, wote wanaoishi kwa kudumu nchini Israeli na wale wanaokaa kwa muda nchini. Orodha ya watu waliopotea iliyotolewa na upande wa Israeli. Ubalozi wa Urusi unafuatilia kwa karibu matukio hayo na unatoa msaada kwa Warusi nchini Israeli. Msemaji wa ubalozi huyo alisema idara ya kibalozi ya ubalozi wa Urusi inawasiliana na ndugu na watu hawa na kuwapa msaada unaohitajika. Tunafanya kila juhudi ili kujua eneo la raia waliopotea. Tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana na rufaa zinazoingia, simu, kutoa msaada na usaidizi kwa watalii nchini Israeli, Ryazanova alihitimisha. Kumbuka waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, yeye anasema huu ni mwanzo tu. Huyu amekuwa akizungumza kuhusu jibu la nchi yake kwa mashambulizi mabaya zaidi katika ardhi yake katika miongo kadhaa. Aliwaambia maafisa kutoka kusini mwa Israeli, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, kwamba kile ambacho Hamas itapitia kitakuwa kigumu na cha kutisha. Netanyahu aliendelea kusema kuwa huu ni mwanzo tu, sote tuko pamoja nanyi na tutawashinda kwa nguvu, nguvu kubwa sana. Kumbuka zaidi ya watu 700 wameuawa nchini Israeli tangu Hamas ilipoanzisha uvamizi wake nchini Israeli siku ya Jumamosi, na takriban watu 560 wameuawa huko Gaza baada ya Israeli kufanya mashambulizi kujibu mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina. Hivyo ukisikia idadi ya watu 1000 wamefariki, jua ni upande wa Israeli na upande wa Palestina. Lakini vile vile kwa upande wa Palestina, mazishi pia yanafanyika huko maeneo ya Gaza, na ndugu jamaa na marafiki wanakusanyika kuaga watu wa familia, watu waliofariki katika mashambulizi ya Israeli na Palestina. Lakini ubalozi wa Tanzania nchini Israeli unasema kuwa hauna mawasiliano na raia wawili wa nchi hiyo ambao wanakaa eneo la kusini ambalo limeshuhudia mapambano baina ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas na jeshi la Israeli. Balozi wa Tanzania nchini Israeli Alex Kaliua alisema kuwa mpaka asubuhi siku ya Jumatatu balozi huo umekuwa na mawasiliano na Watanzania takriban 350 waliopo nchini humo kasoro wanafunzi hao wawili. Balozi Kaliua amesema tunaendelea kuwafuatilia Watanzania wawili ambao ni wanafunzi waliokuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo internship kusini mwa nchi hiyo. Tunafanya jitihada za kuwapata kwanza ili kufahamu walipo na hali zao. Sambamba na balozi huyo amesema kuwa wanaendelea kufuatilia hali ya usalama nchini humo ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa salama. Tunafuatilia kwa karibu na tunaendelea kupata taarifa kutoka mamlaka za Israeli kuhusu hali ilivyo. Tunaendelea kufuatilia na kuwaeleza waliopo hali ilivyo, alisema balozi huyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wacha tuendelee kufukunyua haya yanayoshika kasi kwenye taifa la Israeli, kwenye vita vya taifa la Israeli dhidi ya Palestina. Kwingineko ni kwamba waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa amepiga marufuku maandamano ya kuiunga mkono Palestina ambayo yalipangwa kufanyika katika mji wa Lyon nchini humo. Kwa mujibu wa tovuti ya gazeti la Le Figaro, Gerald Darmanin amedai Jumatatu kuwa maandamano hayo yalipangwa kwa ajili ya eneo lisilofaa la Guillotiere na kwamba nara ambazo zingepigwa kwenye mkusanyiko huo hazifai. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa amesema kuwa Jumatatu Alipanga kukutana na shakasia kadhaa Wayahudi wa Ufaransa akiwemo rabi mkuu wa nchini humo ili kuchunguza mashambulizi ya kushtukiza ya Hamas. Ameongeza kuwa ndio maana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtaka aahirishe safari yake huko nchini Ujerumani. Hatua hiyo Ufaransa ya kuzuia maandamano ya wananchi wanaunga mkono mapambano ya ukombozi wa Palestina dhidi ya utawala ghasibu wa Israeli imekosolewa na wasomi, wanasiasa na watetezi wa haki za binadamu, hususan kwa kutilia maanani kwamba nchi za Magharibi ikiwemo Ufaransa zimekuwa zikijinadi kuwa watetezi wa uhuru wa maoni na haki za binadamu. Sasa Wafaransa wanazuiwa kueleza maoni yao na haki yao ya kufanya maandamano ya amani ya kuwaunga mkono watu wanaoendelea kudhulumiwa na kuuawa kwa mashambulizi ya ndege za kivita za Israeli. Wanamapambano wa Palestina tangu Jumamosi walianzisha operesheni ya pande zote na aina yake iliyopewa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa. Operesheni hiyo imetekelezwa kuanzia kusini mwa ukanda wa Gaza hadi maeneo ya utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Operesheni hiyo inatambuliwa kuwa ni aina yake katika kipindi cha miaka 75 ya kukaliwa kwa mabavu ardhi za Palestina na imewaacha bumbuazi na kuwashtua Wazayuni. Operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa hadi sasa imeangamiza Wazayuni 1000. Mkabala wa operesheni hiyo, utawala wa Kizayuni umefanya mashambulizi ya anga katika maeneo ya raia huko Gaza, ambapo hadi sasa umewaua shahidi raia wa Kipalestina 436 wakiwemo watoto 78, wanawake 41 na kujeruhi 2300. Lakini tukiendelea kutizama hicho kinachoshika kasi huko katika vita hivyo vya Israeli na Palestina, msemaji wa ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi huko Palestina kupitia kituo cha TV cha Russia 24 anasema ni muhimu kuelewa kwamba harakati ya Hamas haiko chini ya udhibiti wa mamlaka ya Palestina. Alia Zaripova anasema Hamas haidhibitiwi na mamlaka ya Palestina. Ni muhimu sana kutofautisha kati ya hizo mbili. Hamas imekuwa ikiudhibiti ukanda wa Gaza tangu mwaka 2007 katika ukingo wa Magharibi. Ni vuguvugu la Fatah ambalo linawakilishwa na viongozi wengi wa Palestina, mwanadiplomasia huyo alidokeza. Majeshi hayo mawili nchini Palestina yana tofauti za muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuhusu Israeli katika suala hili. Msimamo wa Fatah unaweza kuelezewa kuwa wa itikadi kali kidogo. Kumbuka mkuu wa Hamas Politburo Ismail Haniyeh alielezea operesheni ya Palestina kama jibu la vitendo vya kichokozi vya mamlaka ya Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa katika mji mkongwe wa Jerusalem. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant aliidhinisha kuitwa kwa askari wa akiba wa IDF na kuamuru hali maalum ya usalama kuwekwa nchini kote. Kulingana na takwimu za hivi punde, Wapalestina zaidi ya 500 wameuawa tangu kuzuka kwa ghasia mpya, huku zaidi ya 2700 wakijeruhiwa. Nchini Israeli zaidi ya watu 700 wamepoteza maisha na zaidi ya 2200 wamejeruhiwa. Na vita bado vinaendelea. Lakini yapi malengo hasa ya taifa la Israeli? Lengo kuu la Israeli ni kuharibu maeneo yote ya kundi la itikadi kali la Palestina Hamas katika ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant anasema Jumatatu, nimetoa amri ya kuongeza kwa kiasi kikubwa ukubwa wa mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza. Lengo letu la msingi ni kuharibu malengo yote ya Hamas. Mtangazaji wa television na radio ya serikali ya Israeli Kan alimnukuu mkuu wa ulinzi akisema. Waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant alisema mapema Jumatatu kwamba Israeli ilikuwa inaweka vizuizi kamili kwenye ukanda wa Gaza. Kama waziri wa nishati Israel Katz alivyotaja, umeme na usambazaji wa mafuta kwenye ukanda wa Gaza ulikatika siku ya Jumapili na usambazaji wa maji umekatishwa Jumatatu. Lakini Israeli anafaa kulaumiwa kwa shambulizi ambalo limefanyika. Balozi wa Israeli nchini Urusi Alexandra Ben-Zvi amekiri kwamba shambulio la Hamas liliwezekana kwa kiasi kutokana na baadhi ya makosa ambayo nchi yake imefanya. Bila shaka kulikuwa na makosa hapo. Ni muhimu kusema moja kwa moja kwamba kulikuwa na kitu kama hicho. Nina hakika kwamba wakati haya yote yatakamilika, uchunguzi maalum utachunguza ni nini kilifanyika. Hiyo ni kwanza, tunapaswa kuhakikisha kuwa hakuna magaidi tena katika eneo letu. Pili, kama nilivyosema, tunapaswa kuifuta kabisa miundombinu yote ya Hamas. Je, ni muda gani itachukua? Ni dhana ya mtu yeyote itatumika, alisisitiza. Lakini je, vita hivi vinaashiria kufeli kwa sera ya Marekani? Ongezeko la hivi punde la mzozo kati ya Israeli na Palestina linaonyesha kuwa sera ya Marekani katika Mashariki ya Kati imeshindwa, anasema mwandishi wa sera za mambo ya nje na profesa wa chuo kikuu cha Harvard Stephen Walt. Janga hili la hivi punde linathibitisha kufilisika kwa sera ya Marekani kuelekea mzozo wa muda mrefu wa Israeli na Palestina, mwandishi huyu aliandika. Amesisitiza kuwa Marekani kwa muda mrefu imekuwa ikitetea msimamo wa Israeli katika mzozo huo, kinyume na matamshi ya kutaka kupata suluhu ambayo ingefaa pande zote mbili.
Kwa maoni yake, badala ya kufanya kama mpatanishi asiye na mkono na kutumia nguvu kubwa ulionayo, mamlaka ya Marekani ilifumbia macho juhudi za Israeli za miongo kadhaa za kunyakua ardhi zinazodaiwa kuwa zimetengwa kwa ajili ya Mpalestina kwa siku za usoni. Walt anabainisha kuwa Marekani inajaribu kupuuza kwa uangalifu mazingira mapana zaidi ambayo haya yanatokea, ikiwa ni pamoja na ukweli kwamba hatua za upande wa Palestina ni jibu la vurugu kwa hali ambayo Wapalestina huko Gaza na mahali pengine wamekabiliana nayo kwa miongo kadhaa. Ikiwa wanasiasa wa Marekani kutoka pande zote mbili wangekuwa na tamaa kidogo, wangeshutumu vitendo vya Hamas na wakati huo huo kukemea vitendo vya kikatili na haramu ambavyo Israeli mara kwa mara huwafanyia raia wake wa Palestina, Walt anaamini. Alisema kurejea kwa hali ilivyo na kuanza kwa mazungumzo na ushiriki wa Marekani na nchi nyingine kunaweza kutatua mgogoro huo, lakini hilo halitafanyika kwa sababu ni muda sasa pande zote mbili zimechukua wenye akili au kuona mbali hatua. Israeli itafanya juhudi kubwa kukata Hamas hata kuonekana kwa mafanikio ya kimbinu, na inaweza hata kujaribu kuwafukuza Hamas kutoka Gaza mara moja na kwa wote. Serikali ya Marekani itasimama kidete nyuma ya chochote Israeli itakachoamua kufanya. Sauti zinazotaka kuwepo kwa wastani itapuuzwa na mzunguko wa kisasi, mateso na ukosefu wa haki utaendelea, mtaalamu huyo aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.